Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Leo ni siku nyingine tena, nimerudi tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea takriban kila wiki. Kwa majina naitwa Yusuf Ali Mbaruku, ni distributor wa kampuni ya BF Suma, pia ni leader kwenye kampuni ya BF Suma na ni senior trainer wa kampuni ya BF Suma. Watu wengi wanatamani kujua BF Suma ni nini. BF Suma kirefu chake ni Bright Future Superior Unique Manufacturers of America. Kimsingi hii ni kampuni ambayo ni ya Kimarekani, lakini wao wanajishughulisha na utengenezaji pamoja na usambazaji wa food supplements. Lakini pia kampuni ya BF Suma ni kampuni pekee ambayo kampuni hii inatoa pia fursa ya uchumi kiujumla. Lengo la BF Suma ni nini? Lengo la BF Suma ni kuja kuboresha afya zetu kupitia vyakula vya asili kabisa, lakini vilivyotengenezwa katika mfumo wa capsules, vidonge hivi, lakini pia zipo ambazo zipo katika mfumo wa solution kama maji, na zipo ambazo zipo katika mfumo wa pills, yani kama vigoroli hivi, lakini zote ni vyakula. Kimsingi hizi bidhaa tunasema hazina kemikali kwa sababu ni vyakula, na vyakula hivi ni kwa matumizi ya binadamu yoyote yule, bora tu awe ni mwanadamu. BF Suma kama BF Suma, kimsingi leo sijabezi sana kuzungumzia BF Suma ni nini. Leo nitaenda kuzungumzia mfumo wa uzazi kwa mwanaume. Kabla tujaanza kumzungumzia mwanaume, lazima tumjue yeye mwenyewe ni nani. Mwanaume ni kiumbe ambaye ameumbwa kwa namna tofauti tofauti, lakini mwanaume ni kiumbe pekee ambaye kimsingi anaweza kustahimili vitu vingi sana kulingana na alivyoumbwa. Lakini wanaume huwa tuna changamoto kubwa sana hasa kwenye mfumo wetu wa uzazi. Kwenye mfumo wa uzazi wanaume sisi tumekuwa na changamoto hasa kwenye swala zima la magonjwa, lakini pia kwenye swala zima la dalili au upungufu wa nguvu za kiume. Haya ni magonjwa ambayo yanasumbua watu wengi na ni vitu ambavyo vinasumbua watu wengi. Leo hii takwimu inaonyesha wanaume imefikia karibia nusu ya 100% wana changamoto hiyo ya upungufu au dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni nini na ziko wapi na zinaishi wapi na zinafanya nini na ni kwa nini zipo? Kimsingi nguvu za kiume kama nguvu za kiume zimegawanyika katika mafungu yafuatayo. Fungu la kwanza, kuna wale ambao wana upungufu wa nguvu za kiume ambao kimsingi hawawezi kufanya tendo la ndoa ipasavyo, yani kwa muda husika na kufanya kwa kipindi ambacho kinatakiwa afanye. Hawa wako wengi sana. Lakini kuna hili kundi la pili ambalo kimsingi wao wanafanya vizuri tendo la ndoa, lakini pindi wanapofanya, mwingine anakuambia anaanza tu anakuwa ameshafika kileleni. Lakini kuna hawa kundi jingine ambao yeye anafanya, lakini anapomaliza kufanya tendo la ndoa anakuwa hawezi kurudia tena kabisa, anakuwa yeye ameshafika mwisho kabisa. Aidha alale baada ya siku mbili au siku nzima, ikishapita ile siku ndo anakuwa angalau ana uwezo wa kufanya. Lakini kuna wale ambao hawawezi kusababisha ujauzito kwa wake zao. Sasa hawa nao pia wamekuwa ni wengi. Sasa tuangalie vyanzo ni nini, ni vitu gani vinawafanya mpaka yanawatokea haya. Kuna vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa tunaweza tukasema globalization, utandawazi. Hapa kwenye utandawazi ni papana kidogo, nitakuja kupaelezea. Lakini pili, mazingira. Tatu, vyakula, aina ya vyakula ambavyo tunakula. Wanaume wengi tunakula vyakula ambavyo sio vya kiume. Yaani unakula vyakula ambavyo sio rafiki. Yaani unakuta mtu anakula mboga tu, yeye mwenyewe anaona ni vyakula. Kwa mfano, mtu anakula chipsi, mayai, nyama, aidha iwe ya kuku. Ukiangalia hapo kimsingi zote hizi ni mboga hizi. Lakini sasa anatakiwa tule vyakula vya namna gani? Lakini kitu kingine kinachosumbua ni namna gani tunaweza kuyaweka sawa haya maisha yetu na mifumo ya maisha kiujumla, hasa kwenye hivyo vyakula alivyotaja, lifestyle, mazingira. Lakini kuna vitu vingine ambavyo sijavitaja, kwa mfano kama kitu kinaitwa masturbation. Wanaume wengi wanafanya hizi kitu lakini hawajui madhara yake. Kimsingi madhara yake ni makubwa sana. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna wanaume wengi ambao nao wana tabia ya kufanya masturbation, lakini pasi na kujua madhara yake, ambapo kimsingi madhara yake ni makubwa sana, lakini wao hawajui, na yanaweza sitokee kwa muda huo huo, baada ya muda kidogo yakaja yakatokea. Kwa mfano, unapofanya masturbation Pale taarifa za akili na mwili zote zinakuwa eneo moja na unakuwa ufanye tendo husika. Sana sana unafanya kile kitendo ambacho unakifanya kwa wakati ule. Kwa hiyo pale kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata madhara hasa kwenye misuli, kwa sababu ili mazingira yako wewe ya kiume yafanye kazi vizuri, inatakiwa misuli iwe iko active, yani iwe inafanya kazi kweli kweli. Na hii misuli ili iwe active vizuri pia inahitaji kiwango cha madini, ambapo haya madini ambayo yanatakiwa sana ni madini yale ya zinki. Sasa unakuta mtu ulaji wake hauko vizuri, wakati huo anafanya masturbation, kwa akili na mwili vyote vinakuwa viko pale. Inafika kipindi anakuwa hawezi kabisa kufanya chochote, au akili yake inakuwa imelala kwenye kufanya masturbation kuliko hata kufanya tendo husika. Leo ukiangalia vijana wengi ambao hawa tunasema kwa lugha ya kisasa wenyewe wanaita ni mashoga, lakini vijana wengi pia ambao wanashindwa kukaa na wapenzi wao au wenza wao, wengi unakuta pia wamepitia kwenye hizo changamoto za masturbation. Lakini sisi kama BF Suma tunasema hiyo kitu tumeimaliza katika mfumo huo. Kwa hiyo tunakushauri ututafute, na utakapotutafuta kimsingi kabisa tutakupatia bidhaa ambayo kimsingi inaenda ndani na inaenda kufanya kuondoa chanzo cha tatizo. Mimi nishasema kwamba kwa kutumia Prostate Relax yenyewe, kwa sababu ni capsules, ni vidonge vile, itaenda ndani, haina madhara na haihusiani hata kama una shida za kama wewe ni mlevi, kama una changamoto yoyote, labda umepewa dawa za hospitalini kwamba unaogopa kutumia, hakuna mahusiano, kwa sababu hizi za kwetu sio dawa kama dawa ambazo zina chemicals. Kwa hiyo hizi hazihusiani kabisa. Kwa hiyo unaweza kutumia kwa matumizi ya kawaida tu, lakini inachofanya kwa wewe mwanaume ni kuhakikishie tu pindi unapotumia, kwa sababu hii haiendi kuboost, hii inaenda kuondoa tatizo na sio kwa muda mfupi, ni tatizo ambalo litaenda kuondoka kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume ambaye unahisi ndani huko amani hakuna, changamoto ni nyingi ndani kwenye familia huko, mimi niseme tu njoo mtafute mhusika ambaye ni mimi, lakini pia unaweza kumuona ndugu mtangazaji, atakupatia jinsi gani utaweza kupata hii Prostate Relax ambayo kimsingi ukiitumia, swala la wewe kufanya tendo vizuri litabaki kuwa story, kwamba wewe upate shida au upate changamoto yote ya tendo la ndoa. Lakini pia swala la wale ndugu zetu ambao wanasumbuliwa, hasa watu ambao umri umesogea, wazee wetu hao wenye shida za prostate cancer na prostate enlargement, yani ongezeko la tezi dume na saratani ya tezi dume. Hata kama umeshaanza kuvaa mipira ile catheter, sisi tunakushauri njoo, tutakupatia tiba ambayo ni ya uhakika kabisa na hutoamini kitakachotokea na utafurahi sana. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wamefuatilia kipindi chetu pendwa hichi, na pia nitoe shukrani za dhati kwa mwendeshaji wa kipindi hichi, lakini pia niseme kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo au mwendelezo wa kipindi pendwa kabisa ambacho kitakuja kitaendelea. Lakini pia kwa ushauri, msaada au uhitaji wa bidhaa zetu za BF Suma utapiga namba hizo hapo chini. Nashukuru sana, asanteni sana, karibuni sana BF Suma.